Naibu Waziri wa Ulinzi wa Belarus ambaye pia ni mwanajeshi mwenye cheo cha Meja Jenerali Viktor Gulevich ameandika barua ya kujiuzulu wadhifa wake na kueleza kwamba sababu kubwa ni wanajeshi waliopo chini yake kuonesha kutokubaliana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kiongozi huyo ambaye ni miongoni mwa viongozi waliotangazwa kuwekewa vikwazo na Uingereza na rafiki wa karibu wa Rais Vladimir Putin wa Urusi, ndiye awali aliyeidhinisha uamuzi wa majeshi ya Belarus kuingia nchini Ukraine kwenda kuungana na majeshi ya Urusi. Amedai kuwa sababu kubwa ya kuchukua uamuzi huo ni kutokana na kukataliwa kwa mawazo yake na viongozi waliopo chini yake na kuleta mgawanyiko katika vikosi vilivyoingia nchini Ukraine, wengi wakionyesha kutounga mkono uvamizi wa Urusi nchini humo. Gulevich ambaye pia ndiye mshauri mkuu wa rais wa masuala ya usalama nchini humo amewasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa waziri wa ulinzi akieleza kuwa viongozi wa kijeshi waliopo chini yake wamekataa kutii maagizo ya kuungana na Urusi kuishambulia Ukraine. Naibu waziri huyo amekuwa akituhumiwa kwamba ndiye aliyekuwa kinara wa kushawishi na kuyaongoza majeshi ya Belarus kusogea kwenye mpaka kati yake na Ukraine kabla ya uvamizi, jambo ambalo Uingereza limeshutumu kwamba lilisaidia Urusi kuivamia Ukraine na kwa urahisi, lakini pia hata baada ya uvamizi kuanza aliviongoza vikosi vya Belarus kuvuka mpaka na kuingia Ukraine. Pia Uingereza imewahi kutamka wazi kwamba Belarus imechangia kwa kiasi kikubwa Urusi kuivamia Ukraine, kwani iliyaruhusu majeshi ya Urusi yasogee na kujikusanya kwenye mpaka wa nchi hiyo kabla ya uvamizi kuanza. Katika barua ya kujiuzulu kwake ambayo imesambaa pia kwenye mitandao ya kijamii, Gulevich amesema kutoa maelekezo kwa makamanda wa vikosi mbalimbali vya jeshi hakujazaa matunda na kushauri kwamba viongozi wa vikosi vyote waliokataa kufuata maelekezo katika uwanja wa vita wanapaswa kubadilishwa ili kupata mafanikio. Akahitimisha kwa kueleza kwamba nikinukuu, baada ya kutoa maelezo hayo, naomba kuwasilisha uamuzi wangu wa kujiuzulu. Naitwa Anna Mbawala. Kwa undani zaidi wa kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.